Naam, tupo kwenye ulimwengu ambao unategemea sana maarifa, na hata huu tunaweza kusema ni uchumi wa maarifa, ya knowledge economy. Ni tofauti kidogo na uchumi wa viwanda au uchumi wa kitu kingine uliopita, lakini maarifa zaidi yanafanya kazi sasa hivi. That's why kuna watu unaweza kukuta hakuna kazi anafanya sehemu, hakuna kampuni fulani imemweka sehemu, yuko tu sehemu, kuna kitu tu anafanya kana kutumia maarifa na watu wanamlipa kutokana na kile kitu anachokifanya. Kwa maana kwamba mtu anaweza kuwa anafanya labda kitu fulani tu kwa akili tu, idea yake tu, na analipwa pesa nyingi ambayo inaendesha maisha yake na wanaomzunguka yeye. Kwa maana hiyo, idea au wazo inaweza kuwa pia mtaji, inaweza kuwa biashara kama utalifanyia kazi vizuri. Sasa na kila mtu anaweza kupata wazo jipya na kila mtu anaweza akalitumia na akafanikiwa pia. Lakini yote haya yanaweza kuja kwa urahisi kabisa kama mtu akiwa msomaji mzuri wa vitabu. Unapokuwa unasoma vitabu, faida ya kwanza kubwa, kwanza unajiendeleza wewe mwenyewe, unakuwa mtu bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa mwanzo. Kwa maana ya utakuwa unaweza kuchambua mambo kwa ufanisi mzuri zaidi na kuzungumza vitu ambavyo vinakuwa vina make sense na watu wanaelewa na watakuwa wanapenda, watakuwa karibu na wewe zaidi. Watu kuwa karibu na wewe, kumbuka mafanikio yetu hapo katika watu. Kwa hiyo huwezi kujua utamvutia nani katika cycle yako. Kwa hiyo unaweza kuvutia watu ambao wakawa msaada mkubwa sana kwenye kile ambacho unakifanya. Ukiwa unasoma vitabu, unavyotazama inakuwa tofauti na wanavyotazama watu wengine. Kuna kapicha niliweka Instagram wakati fulani, kanamuonyesha mtu anatembea kashika kitabu, kuna giza haoni vizuri. Lakini alivyoanza kusoma, baadaye akafunika kitabu, inaonyesha kitabu kika kinampa ule mwanga. Alivyofunika kitabu inaonyesha yeye ule mwanga ulioingia anaona nao. Lakini sio kwa maana hiyo kwamba eti macho yako yatakuwa yanawaka. You not a vampire man. Wewe sio vampire, sawa sawa. Maana yake ni kwamba utakuwa unaziona fursa haraka zaidi, unaona opportunities nyingi zaidi, unaweza kutatua matatizo mengi zaidi ukiwa unasoma, na kuna faida nyingine nyingi sana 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 ukiwa unasoma vitabu. Sasa kuna watu wengi walikuwa wananiandikia na kuniambia, bana, tunapenda kujua unasoma vitabu gani. Mimi nasoma vitabu vingi sana, vingi sana, na nikasema sio mbaya nianzishe ka session. Kuna watu kadhaa walitoa ile wazo, nikajaribu kuuliza watu wengi wakasema inaweza ikawa nzuri kwamba niwe nasoma part fulani ya kitabu, alafu watu wanaweza kufuatilia kutoka pale, na mtu anaweza akakipenda hicho kitabu akaamua kukifuata. Basi leo hii tutaanza na chapter ya kwanza ya moja ya vitabu vizuri kabisa kutoka kwa Robin Sharma, kinaitwa The Greatness. Hii ni guide ya pili, The Greatness Guide 2. Ni kitabu kizuri sana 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 kwa wale ambao wangependa kujielewa zaidi, kufanikiwa zaidi. Kinaongelea njia 101 ambazo zinaweza kukupeleka next level. Sawa sawa. Kama kawaida ukiwa unasoma, mimi napenda lazima kuwe na vitu vitatu vinavyokusupport. Kwanza, sehemu iliyotulia. Niko studio, so sehemu iliyotulia vizuri, lakini uwe na kalamu, uwe na notebook. Enjoy success. Hii ni notebook yangu ambayo huwa naandika vitu kadhaa nikiwa nasoma, lakini unaweza kuwa na chai, kahawa, napendelea juice. Success Path. Baada ya muda mfupi tunaanza moja kwa moja chapter ya kwanza. Karibu.